Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetoa taarifa ambayo imewashtua na kuacha midomo wazi mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, taarifa ambayo ni ya moto kweli kweli, na ndio maana tuko hapa ndani ya Data Sports kukujuza kipi ambacho kimeweza kutolewa. Je, ni taarifa gani ambayo imetoka shirikisho la soka nchini Tanzania kwenda kwa klabu ya Yanga? Tuko nayo hapa, taarifa zote tuko nazo hapa ndani ya Data Sports. Langu jina ni Alois Sagala, niko na Hassan Sadam, lakini nina taarifa njema zaidi ya kukujuza kutoka Yas. Yes, Yas wanauza ruta za 5G kwa shilingi 250,000. Unajipatia ruta yako ambayo ina kasi ya 5G, lakini pia ni ruta ambayo utapewa ofa ya mwezi mmoja kwa maana ya bonus. Ukichukua ruta kutoka Yas utapewa mwezi mmoja bure. Licha ya kupewa mwezi mmoja bure, ruta hiyo ina uwezo wa kuunganisha watumiaji zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Hivi sasa dunia ni kijiji. Sasa huwezi kusema dunia ni kijiji kama hauna ruta ya Yas ambayo itakuwezesha kuingia mtandaoni, kuwasiliana na marafiki, ndugu, jamaa, hata kutafuta connection za kazi. Kama unavyofahamu hivi sasa swala la ajira imekuwa changamoto kubwa kweli kweli. Connection zinapatikana wapi? Connection zinapatikana mitandaoni huko kwa marafiki, jamaa na ndugu. Lakini huwezi kuwasiliana na marafiki, kuwasiliana na ndugu na jamaa pasipo kutumia ruta zenye kasi ya 5G kutoka Yas. Yas ndio suluhisho, Yas ndio habari ya mjini. Hassan Sadam.
Yas ndo suluhisho, Yas ndo habari ya mjini, ni sawa kabisa.
Habari ya mjini. Umewahi kutumia ruta za Yas?
Na tunatumia.
Nilikuja pale kwako nataka kujitoa ufahamu. Nilikuja kwako nikaikuta imetulia pale vizuri kabisa.
Tunaendelea kutumia.
Na marafiki zako wakawa wanatazama, wanacheza game online, ikawa inapendeza kweli kweli. Hassan Sadam, tumeanza na taarifa ambayo imetuweka hapa hivi sasa.
Ni faster.
Ni taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF, taarifa inayohusiana na kufungiwa kwa uwanja wa KMC.
Ndio. KMC Complex, ndio.
Uwanja bwana ni uwanja ambao unatumiwa na klabu ya KMC, ndio na ndio wamiliki wa uwanja, lakini pia klabu ya Yanga imekuwa ikiutumia uwanja huo kwenye michezo yake ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Sasa kabla hatujaendelea, Hassan Sadam, pengine nimpitishe mtazamaji wa Data Sports aweze kufahamu, je, taarifa kutoka TFF inasema vipi, ili aweze kupata kwanza taarifa za awali kabla hatujaja kulichakata swala hili kiundani zaidi.
Naam.
Kwanza ni kupitisha kwenye taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Taarifa hiyo inasema kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungia uwanja wa KMC uliopo jijini Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kuu kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Taarifa hiyo inaendelea kwa kusema kuwa miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti na kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa. Baada ya kufanyiwa marekebisho hayo na kukaguliwa na TFF. Na taarifa hiyo inamaliza kwa kusema kuwa TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa muda mfupi uliopita kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania kufungia uwanja wa KMC kwenye michezo ya ligi kuu.
Ndio.
Hassan Sadam, hili tatizo limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea kuvikumba vilabu mbalimbali ambavyo vinatumia viwanja ambavyo huwa vinakosa baadhi ya sifa. Vilabu vyetu vya Simba na Yanga, changamoto hii ya kukutana na changamoto kama hizi umekuwa ni wimbo wa kujirudia, lakini ni changamoto ambayo kwa ukubwa aliokuwa nao Yanga, ukubwa aliokuwa nao Simba, sidhani kama zinapaswa kuwa miongoni mwa kero ambazo zinaendelea kuvikumba vilabu hivi. Hii leo unaizungumzia klabu ya Azam FC, inamiliki uwanja wa Azam Complex. Uwanja ule wanaotunza vizuri, na sikumbuki mara ya mwisho ni lini ambapo taarifa kama hii ilitoka kwamba uwanja wa Azam Complex umefungiwa. Sasa Simba na Yanga, Yanga kaanzishwa mwaka 1935, Simba kaanzishwa mwaka 1936. Ukitazamia vilabu hivi vikubwa vina miaka zaidi ya 80, lakini bado wanakumbana na changamoto ya viwanja. Mpaka hivi sasa hawana viwanja vya uhakika. Hii leo Yanga angekuwa na uwanja wake, sidhani taarifa kama hii ingeanza kumuumiza kichwa tena kwamba okay, tunafungiwa saizi, kiwanja tulichokuwa tunakitumia kimefungiwa. Ni kutokana kwamba sisi hatuna kiwanja chetu wenyewe. Tungekuwa na kiwanja chetu, tunakitunza vizuri, tunakisimamia vizuri, kero ndogo ndogo kama hizi Zisingekuwa zinatusumbua ndani ya klabu.
Kwanza tunavyozungumza hichi ni kiwanja cha tatu kuwa kimefungiwa tangu msimu umeanza, msimu wa 2025 26.
Yes.
Tunavyozungumza walianza na kiwanja mapema, kiwanja cha Sokoine Mbeya ambacho alikuwa anakitumia Mbeya City, na alifungiwa baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City kama unaikumbuka.
Yes. Mbeya City ambayo ilitamatika kwa suluhu ya bila kufungana.
Yes. Yes, hapo kocha aliondoka, anasema kocha wa muda wa mbele. Yes, kocha wa mbele, kocha wa muda wa mbele Romain Folz alizungumza swala la uwanja kwamba haukuwa rafiki kwao na ndio maana walipata matokeo ya sare.
Yes.
Alipomaliza ule uwanja ukafungiwa, baadaye ukaja ukafungiwa uwanja unaotumika na Coastal Union Mkwakwani Tanga, wakabidi wahamishe makazi wapeleke Dodoma.
Mkwakwani.
Kwa hiyo KMC unaingia kwenye uwanja unakuwa uwanja wa tatu. Kabla sijajibu swali lako, mimi narudi kwenye mamlaka wanaohusika hawa hapa nawazungumzia TFF, lakini wahusika wakuu ni wale ambao wanakagua viwanja kama vinakidhi ubora ambao amezungumza hapo, leseni ya kikanuni ya klabu ili kutumika kabla ya msimu wa ligi kuanza.
Yes.
Hizi kesi hatujai kuzisikia huku kwingine kwamba viwanja fulani kimefungiwa, kiwanja fulani kimefungiwa. Tunaiangalia mfano mzuri, tunaiangalia EPL. Wewe lini uliwahi tangu umetazama ligi ya EPL uliwahi kusikia kwamba katikati ya msimu kuna kiwanja kimefungiwa?
Hasani, nadhani huko tumeenda mbali sana kuwatumia kama case study.
Kwa hiyo basi turudi, kwa hiyo turudi hata Afrika ni mara kwenye hizi ligi kubwa, kama umesikia kiwanja kikubwa kimefungiwa kwa sababu labda hakijakidhi baadhi ya vitu ndani ya kiwanja, ukiachana labda sehemu ya majukwaa. Kwa hiyo hili nalo ni ujumbe mwingine kwa bodi ile au ile kamati inayokagua viwanja ilizingatie hilo. Mara mwisho iliwahi kumkosti Simba hapo kuipeleka fainali visiwani Zanzibar wakati alitaka ichezewe Benjamin Mkapa.
Hasani, wasiwasi wako ni upi kuhusiana na shirikisho la soka nchini Tanzania? Una wasiwasi na ukaguzi kwa sababu hii taarifa ya kufungiwa ndio imetoka saa hizi, lakini hapo awali ina maana uwanja ulikuwa umekidhi vigezo vyote vya kikanuni na kisheria ambavyo vinatakiwa, si ndio?
Yes, vigezo ndio
Lakini wanasema kutokana na baadhi ya miundombinu kutokuwa sawa. Hii inamaanisha kwamba baada ya uwanja kuruhusiwa kutumika, ina maana utunzaji wake haukuwa mzuri, kitu ambacho kimepelekea baadhi ya mambo kutokuwa sawa, na shirikisho kwa kushirikiana na bodi wameona ni sahihi zaidi, ni busara zaidi kuweza kusimamisha kwanza ili tatizo au changamoto iliyopo iweze kutatuliwa. Japo swali ambalo mimi pia najiuliza mpaka sasa, wamepata ugumu gani kuweka wazi kwamba kama ni eneo la kuchezea kwa maana ya pitch, kama ni eneo la jukwaa kule viti, wangeweza kusema, wangeweza kuweka wazi ili huyu shabiki ambaye ndiye mteja mkubwa wa ligi kuu, ndiye mteja mkubwa wa KMC, mteja mkubwa wa Yanga, akaweza kufahamu kiundani kwamba okay, uwanja umefungiwa kwa sababu hii.
ndio ya pichi
Shabiki anakwenda kiwanjani, yeye anatazama mchezo, hawezi kung'amua au kugundua kitu kwamba mahali fulani kuna kitu hakiko sawa. Sasa unapokuja kutoa taarifa ya kwamba tumefungia uwanja bila kueleza ni kitu gani ambacho kimepelekea uwanja huo kufungiwa, sidhani kama pia kutakuwa kuna gepu mahali, kwa sababu ukitazamia Yanga akacheza dhidi ya Dodoma Jiji juzi tu, hata siku 5 hazijapita.
sio siku tano, siku moja tu.
Juzi ndio nasema juzi, yes.
Ina maana mechi ilikuwa Jumanne.
Sasa kama kacheza Jumanne, leo Alhamisi unasema uwanja umefungiwa. Mimi na wewe tulitazama, japo tulikuwa kwenye luninga, lakini tulikuwa tukitazama ile pitch kwa maana eneo la kuchezea, tunaona ni kitu ambacho kiko kwenye hali nzuri zaidi. Sasa ingekuwa ni vyema kama wangekuja na taarifa ambayo ni kamili zaidi, maana kuna nyakati wao wanaweka kabisa vigezo vile kwamba tunahitaji hiki na hiki na hiki kiwekwe sawa ili kiwanja kiweze kukidhi vigezo. Sasa kama kuna kiwanja kimepunguka, kimepata mapungufu fulani, mnapaswa pia kutueleza kwamba kutokana na changamoto hii tunausimamisha uwanja huu kutotumika.
Vigezo ndio na hii. Kwa hiyo nayo ile nayo limeendelea kuwa ni tatizo kwamba bodi kama sasa tunavyozungumza viwanja vitatu tayari vimefungiwa.
Yes.
Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kwa viongozi kwamba kabla hawajaruhusu kiwanja kuanza kutumika, kwa sababu kiwanja cha Sokoine Mbeya kile kinafungiwa, ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa pili au wa tatu, kiwanja kinafungiwa.
Yes.
Kwa hiyo kuniambia ndani ya mzunguko wa pili tu wa tatu tayari kiwanja kimefungiwa.
Kimeshakuwa na dosari.
Kwa hiyo inatakiwa hii kamati inayohusika na kukagua viwanja inahakikisha inafanya kazi yao kwa ubora ili kuepusha hizi ghasia, kwa sababu kuna hasara kubwa mtu anaipata.
Yes.
Ina maana saizi Yanga alikuwa tayari amesema kwamba mimi malipo yangu tayari nimekubaliana na KMC. Kumbuka ule uwanja yeye ameutumia kama ni wa nyumbani, lakini ule ni uwanja wa KMC.
Yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ameingia makubaliano. Niliwahi kusema hapa, niliwahi kwa wakati napeleleza ule uwanja tu kufanya mazoezi ni 600,000 kwa masaa mawili.
Yes.
Kwa ina maana mtu kama tayari alishaandaa bajeti yangu kwamba bajeti yangu ni hii na hii, labda mechi nitalipa kiasi fulani, mazoezi nitatumia kwa siku kadhaa, kwa siku kadhaa.
Yes.
Kwa ina maana yeye ashapanga bajeti na ashajua malipo ya kile kiwanja atakachokitumia, ili ni sasa saizi unambadilishia Kiwanja. Kwa ina maana tayari umemvurugia nini?
Ratiba yake.
Ratiba ya fedha ambayo tayari ameipanga.
Yes.
Anaenda labda ni Azam. Huwezi ukakuta bei ya kiwanja cha Chamazi cha Azam Complex na sawa na KMC, vitakuwa ni tofauti.
Ni sawa na KMC. Yes.
Kwa atajikuta anaingia kwenye gharama nyingine, au anaenda kuchukua uwanja wa Benjamin Mkapa, nao ni tofauti malipo na sawa sawa na nini na KMC au Azam Complex, au anaelekea Mbweni kule JKT.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta amechanganya. Sio yeye tu, yani hapo namzungumzia mwenye kiwanja ambaye alikuwa mwenyeji anahamisha tena makazi. Naenda kumzungumzia sasa yule ambaye alitakiwa acheze naye, labda alikuwa alitakiwa acheze na mechi labda ni timu kutoka mkoani.
Yes, yeah.
Yeye amepanga kwamba mimi nitaenda KMC, pale KMC labda nishapata gorofa fulani, tutapeleka wachezaji au hoteli fulani, tutaenda tutakaa, ashahesabu gharama zake.
Yes. Kwa maana ya hoteli ile, yes.
Leo hii unamhamisha tena kiwanja. Yanga kuna muda waliwahi kuwapeleka watu Zanzibar, mechi ni ya ligi kuu, wakaipeleka Dodoma Jiji visiwani Zanzibar, hata kama gharama unakuta wanailipa wao na nini, lakini tayari unawaondoa kwenye nini ratiba.
Yes.
Kwa hiyo bodi ya ligi hapa, ndio maana nasema, ndio maana nikawa nakusisitiza kwamba hii kamati inayofanya swala la ukaguzi wa viwanja ilizingatie hili, kwa sababu leo hii umewafungia Yanga, umeifungia KMC, alikuwa na mechi ameshapanga ratiba yake, tayari umemvurugia ratiba. Kwa hiyo inamgharimu tena kuanza kuingia kwenye ratiba na hesabu nyingine. Ndio kwanza msimu tunavyozungumza kwa sasa, bado hata mechi 15 za msimu hazijafika, kwa hiyo tayari umemvurugia ratiba yake mpaka ajipange upya tena arudi, inakuwa sio vizuri.
Hazijafika bado, yes.
Tukirudi kwenye ile swali lako sasa la ambalo uliuliza vizuri kuhusu kwa nini hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga vimekuwa havina uwanja, nitaka tu nikupe mfano.
Yes.
Leo tunavyozungumza vilabu vingi Afrika, tunamzungumzia Al Ahly mwenyewe.
Yes.
Al Ahly ni kubwa ndani ya Misri, lakini hamiliki kiwanja chake binafsi, bali anatumia kiwanja cha timu ya
Cha serikali, yes, yeah.
cha serikali ambacho ni Cairo International.
Cairo International Stadium.
Leo anatumia ule uwanja wa Borg El Arab wa jeshi.
Yes, Alexandria.
Kwa hiyo unaona ni kunakuwa na ugumu sana katika hivi vilabu viwili vikubwa kumiliki viwanja vyao, kwa sababu yale ndo mapato makubwa ya serikali. Yaani ukizungumza Simba na Yanga, yale ndo mapato mengine kwenye swala la nini,
Kwa maana wakiutumia uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa.
uwanja wa taifa, kwa sababu leo hii mechi zote za kimataifa ukiachana msimu ambao wameamua kupeleka Yanga, wamepeleka Zanzibar, lakini muda mwingi uliokuwa unatumika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Zanzibar, yes.
Leo Benjamin Mkapa ina sifa ya kuwa tanuri la moto kwa upande wa Simba, kwa sababu mechi nyingi za kimataifa zimeendelea kuwa zikifanyaje, zikitumika.
Kuchezwa pale, yes.
Sasa leo hii tukiwaruhusu Simba na Yanga nao wawe na viwanja hivi, viwanja vya timu ya taifa vitakuja kutumiwa na kina, hilo nalo linakuwa ni swali jingine ambalo unabaki nalo. Lakini tuishukuru Yanga ambayo imeanza mchakato wake wa kujitengenezea kiwanja, lakini muda mwingine sio vibaya hivi viwanja hivi hizi timu zetu kubwa kumiliki viwanja vyao, kwa sababu inakuwa vizuri kuepuka ghasia kama hizi ambazo zinajitokeza.
Yes, yeah. Unajua umekuja kwenye engo ambayo pia nishai kufikiria kwamba okay fine, tutasema Simba na Yanga wawe na viwanja vyao. Vipi kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio
Vipi kuhusu uwanja wa Uhuru ambao hivi sasa unafanyiwa pia marekebisho makubwa? Ukija kutazamia uwanja ule ikikamilika, nao utakuwa na sifa wa kutumika kwenye michezo ya kimataifa.
makubwa,
Leo hii Simba anamiliki uwanja wake, Yanga anamiliki uwanja wake, kumaanisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru hautatumika, utakuwa unasubiri michezo ya kimataifa kwamba anacheza Taifa Stars na timu fulani ndo anacheza pale, wanacheza Twiga Stars ndo anacheza pale, Serengeti Boys ndo anacheza pale.
ndio ndio za kimataifa,
Kwa hiyo naona pia kuna kwenye engo hiyo ina make sense, japo mimi sitaki kuegemea kule.
ndio
Ninachokiamini ni kwamba sio kwamba Uingereza hakuna uwanja ambao unamilikiwa na serikali. Kuna uwanja unaitwa Wembley na kuna baadhi ya michezo mikubwa sana imekuwa ikichezwa pale, ikiwemo fainali za UEFA Champions League, ikiwemo fainali ya makombe ya FA, chama cha soka nchini Uingereza, zimekuwa zikichezwa kwenye uwanja wa Wembley.
Europa, ndio
Lakini Manchester na uwanja wake unaitwa Old Trafford, Chelsea na Stamford Bridge, Arsenal na Emirates, Manchester City na Etihad, yani Aston Villa na Villa Park, Newcastle na St James Park. Yani vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu soka nchini Uingereza wanamiliki viwanja vyao, sijui unaelewa.
ndio
Lakini uwanja wa Wembley upo na umekuwa ukipata matumizi ya michezo mbalimbali.
mbali,
Ninachokiamini ni kwamba licha ya kwamba tutakuwa na uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakuwa tuna uwanja wa Uhuru, lakini leo hii Simba akiwa na uwezo wa kuwa na uwanja wake, Yanga akawa na uwezo wa kuwa na uwanja wake, kuepukana na hizi changamoto na hizi kero mbalimbali, kwa sababu hata uwanja wa Mkapa wenyewe unaozungumzia, kuna nyakati ulikuwa ukifungiwa sana sana eneo la kuchezea, eneo la pitch limekuwa na dosari, unafungiwa, michezo inasimamishwa, wanatafuta viwanja vingine vya kucheza.
ndio viwanja vingine mbadala,
Bado changamoto inakuwa ni ile ile. Ninachotaka kukiamini ni kwamba, ndio maana nikatumia case study ya Azam kwamba leo hii Simba na Yanga wakimiliki viwanja vyao, kwanza sitaki kuamini kama Yanga watashindwa kuweka miundombinu pale kiwanjani, miundombinu ambayo ni ya kisasa na bora zaidi, kuanzia umwagiliaji wa zile nyasi, hata kama zitakuwa ni artificial, Kila kitu, yani kuanzia jukwani, mambo ya wapi kule toilets, kila kitu pale kiwanjani, mazingira yatakuwa kwenye hali nzuri zaidi.
Ndio. Nzuri.
Simba nao watafanya hivyo hivyo. Sasa KMC pengine mzigo unakuwa mkubwa kwao, lakini pia kutokana na kucheza kwa michezo mingi iliyofuatana mara kwa mara, ni lazima dosari kutokea.
Mara mara kwa mara, ndio.
Ni swala la kugusa tu. Lakini leo Yanga na uwanja wake, Simba na uwanja wake, KMC na uwanja wake, JKT na uwanja wake, Azam na uwanja wake. Timu gani nyingine na Dar es Salaam isalia bila uwanja? Almost karibia timu zote za Dar es Salaam zitakuwa zinatumia uwanja wake.
Viwanja wake.
Sasa hii Simba na Yanga kurukaruka, changamoto ndio kama hizi. Katikati ya wiki ambapo unajipanga kwenda kucheza na Al Ahly, unapewa taarifa kama hii, na maana watu wa logistics utabidi wakae chini tena waanze kuanalyze kwamba je, tutaenda visiwani Zanzibar, tutaenda Azam Complex au tutaenda Benjamin Mkapa. Kumbuka kipindi ligi inaanza walishachagua uwanja wakasema tutacheza KMC Complex.
KMC Complex.
Leo hii unakuja kubadili ratiba, utaenda kuathiri bajeti ya timu, si ndio?
Ratiba, ndio.
Swali kubwa la kujiuliza ni kwamba ni lini Simba na Yanga watapata viwanja vyao wenyewe binafsi? Yanga wako kwenye mfumo mzuri, ndipo nilikuwa nakuja hapo kwamba Jumamosi, kwa maana ya kesho kutwa, watakaa kikao cha kuweza kupitia majina ya wazabuni ambao wana sifa na wana vigezo, watakaopatikana watapewa tenda ya kujenga uwanja mpya wa Yanga.
Ndio. Viwanja.
Yanga wako kwenye eneo zuri, tunaweza kusema kwenye hatua ambayo wamefikia Yanga, wamefikia pazuri zaidi. Ila nikija kwa upande wa pili, kwa maana ya klabu ya Simba, kuna ahadi hizo ambazo zishawahi kutolewa na hata huyu mzabuni kwa maana ya Jelut, miongoni mwa ahadi zake 10, swala la uwanja pia aliweza kusema atajenga uwanja wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 10,000 hadi 12,000 na ataweza kurekebisha uwanja wa mazoezi, lakini mpaka hivi sasa tumeona ni kimya, bado mambo hayaendi vizuri ndani ya Simba. Yanga na Simba wakipata viwanja vyao, Hassan, hakika hizi kero ndogo ndogo zitakuwa haziwasumbui. Tulishawahi kutaja faida endapo klabu itakuwa inamiliki kiwanja chake binafsi.
Kiwanja chake binafsi.
Yes, tuliweka kipindi maalum tukazungumza tena, nashukuru nilikuwa mimi na wewe tukajadiliana kiundani zaidi, tukatambua kwamba klabu ikimiliki uwanja wake binafsi itajikusanyia mapato makubwa zaidi, kwa sababu hapa nchini Tanzania kwenye soka letu, miongoni mwa kitu muhimu ambacho kinaingizia sana klabu pesa ni gate collection.
Ndio. Ndio. Gate collection.
Gate collection ambayo inapatikana kwa wapi? Kiwanjani.
Viwanjani.
Mashabiki wakija kiwanjani kuangalia mchezo ndio wanaichangia timu yako mapato ya moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa hiyo swala la Simba na Yanga kupata viwanja, labda sisi tuipongeze klabu ya Yanga ambayo tayari mchakato wake umeanza na unaonyeshwa vizuri.
Na unaelekea ukingoni kumpata mzabuni.
Yanga unachoweza kuvutiwa nacho ile ni kufanya ile transparency inaitwa kwenye nini?
Uwazi.
Uwazi.
Yes.
Tulisoma kwenye nini za leadership zile.
Civics hiyo.
Yes, kwenye leadership. Kwa hiyo tunaona Yanga wanachokifanya, wanatuonesha step kwa step, lakini kwenye swala la Simba tunabaki kubaki kwenye zile ahadi. Tunabaki kwenye zile nikifanya nikiwa kiongozi nitafanya hili, nitafanya hili, lakini haifanyiki.
Yes.
Kwa Yanga nayo sio kwamba haijaanza, hata kipindi cha Mshindo Msolla akiwepo Yusufu Manji, wote waliokuwepo, miongoni mwa sera kuu ilikuwepo nao walikuwa wanaambiwa tutajenga uwanja.
Yes. Yes, yeah. Ujenzi wa uwanja.
Kwa chini ya Engineer Hersi ndio tumeona mchakato umeanza. Engineer Hersi tunavyozungumza sasa hizi ni mwaka wake wa 4 yuko kwenye madaraka, lakini huu mchakato alikuja nao ndio ilikuwa kama ya kwanza wakati anaingia madarakani.
Yes. Ndio ilikuwa ahadi yake kubwa zaidi.
Yes. Kwa hiyo ina maana wakati huu mpaka sasa tunavyozungumza ni ametumia muda mrefu kidogo hapo, lakini sasa hizi ndo amekuja, wako rasmi tayari, wamekwambia wameanza mchakato, walipewa hati ya kiwanja.
Yes.
Kwa hiyo unaona hata serikali sometimes unaona serikali nayo inaweza kuwa kuna sehemu nyingine kwa uchache, lakini sina imani, lakini unakuta serikali nayo inachangia asilimia kadhaa kuendelea kuchelewesha mchakato wa hivi viwanja. Kama kiwanja walichelewa kutoa hati ya kiwanja, kwa hiyo unaona kwamba na serikali nayo kuna muda inakuwa inakwamisha.
Sio kwamba viongozi wenyewe wanakuwa hawana huo utayari wa hilo jambo lenyewe.
Tunaweza tukasema twende huko, lakini unaona Yanga wenyewe wanakuonesha taratibu taratibu process zao zinafanyaje, zinaenda vizuri.
Zinaenda. Yes.
Kwa hiyo endapo hivi vilabu viwili vikipata viwanja, nao ndio nimekufafanulia vizuri, kuna muda kiwanja cha Benjamin Mkapa hakitopata nini wateja, watumiaji, kwa sababu tutakaa tusubiri national team ambayo national team ikija kucheza ni mechi mbili au tatu, mechi mbili au moja kwa mwezi kwa mwaka.
Yes. Watumiaji icheze.
Kitu kingine cha mwisho, vilabu hivi vikiwa na viwanja tunaendelea kupata faida nyingine.
Yes.
Mfano kama tuna AFCON 2027, endapo labda tungekuwa na viwanja vingi, tusingetumia nguvu nyingi kuanza kuboresha viwanja, kujenga vipya, kwa sababu tulivyo navyo vinajitosheleza.
Yes. Au kujenga vipya.
Leo tumeenda, mfano tumeenda AFCON imeonekana pale Morocco, kuna vilabu vina uwanja wao vilikuwa vinatumika, lakini vina viwanja vya timu ya Morocco kama Morocco.
Morocco. Yes, Marrakesh Mohamed wa tano. Yes.
Kwa hiyo kuna kitu kingine ni kizuri, lakini ni mchakato. Swala la kujenga kiwanja ni mchakato wa muda mrefu sana.
Yeah. Ni mchakato wa muda mrefu.
Unaweza kusema tu swala la kujenga kiwanja ni mchakato, lakini ya kumalizia tu ya mwisho, Wale wanaokagua viwanja wanabidi nao wawe makini sana kuepusha hizi ni kama usumbufu mwingine unajitokeza kumbadilishia mtu ratiba
Yes. Yeah. Yes. Wewe una mashaka na wakaguzi wa viwanja, ila mimi nina mashaka na wasimamizi na watunzaji wa viwanja hivyo.
wa viwanja.
I say, ulikuwa ni mjadala mzuri zaidi, lakini nawe mtazamaji wa Data Sports unaweza kuweka maoni yako hapa chini kwenye ukurasa wa YouTube kwa maana ya kuweka komenti yako, lakini pia usisahau kulike, kukomenti na kushare pale utakavyoweza. Sisi tulikuwa na mada hiyo ambayo imekuja kuangazia swala zima la kuendelea kwa kufungiwa kwa viwanja vyetu mbalimbali ambavyo vinatumiwa na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu na hata michuano mingine ya kimataifa. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Pako akiwa na kijana wake au msaidizi anaitwa Alpha. Wote ndio wamesababisha sisi kuweza kuonekana vizuri zaidi kutokea hapa kwenye studio za Data Sports. Tukutane tena wakati mwingine.